Ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi. Tunaenda sawa? Umelaaniwa wewe katika ardhi. Kazi ya ardhi ni kuachilia mashtaka yaliyotokea kwenye damu juu ya maisha ya Habili kuwa kinyume na maisha ya Kaini. Damu iliuliza, Kaini anaendeleaje kufanikiwa wakati ameniua, wakati amenimwaga? Ardhi ikasema hata mimi mwenyewe nashangaa, lakini kwa sababu tunaye Mungu ambaye ni hakimu wa haki, yeye atahukumu kwa haki juu ya hili. Wanadamu wanaweza wakapindisha, wanadamu wanaweza wakatoa rushwa, haki yako isipatikane, lakini nakueleza mimi ardhi sipokei rushwa, niko upande wa Mungu aliye hai, kwa sababu ndiye aliyeniweka ili kuweza kuratibu vitu vyote duniani, kumbeba mwanadamu na maisha yake, kumbeba mwanadamu na mali yake, kumbeba mwanadamu na kile cha kwake. Kwa hiyo mimi nitasimama katika haki. Ardhi hauwezi ukaihonga, ardhi hauwezi ukaipa rushwa, ardhi hauwezi ukaidanganya. Ndio maana inaandika maisha ya kila mtu. Umeitoa wapi? Yeremia 22:29 mpaka 30. Biblia inasema nchi, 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 sikia neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba huyu mtu hatafanikiwa, yeye na watoto wake, tena siku zote za maisha yake hakuna atakayefanikiwa. Vuruga ardhi uone maisha yako yatakavyokuwa. Sio wewe tu unavuruga wewe, watoto wako wanaingizwa, wajukuu wanaingizwa, vitukuu vinaingizwa, virembo vinaingizwa, virembwekeza vinaingizwa na vining'ina vinaingizwa, vizazi vyote vinne, kama vile ambavyo anazungumza kwenye kitabu cha Kutoka 20, anasema nami nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao. Vuruga maisha uone, na kueleza wazi kabisa. Ndio maana Kaini alipigwa pini kwenye maisha yake, hakuna mahali aliweza kukimbilia. Kila alipokimbilia ardhi ilimkataa. Kila alichotaka kukifanya ardhi iligoma kumpa ushirikiano. Ndio maana maisha yake yakaminywa. Nisikilize, Kaini sio tu ardhi ilimkataa, Biblia inatuambia ilikataa na kila anachokifanya. Anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Kwa hiyo kama wewe sio mkulima, ni mfanyabiashara, utakapofanya biashara ardhi haitakupa faida. Tunaenda pamoja. Kama wewe ni mfugaji, utakapofuga kwenye ardhi, ardhi haitakubali mifugo yako. Hakuna kitu chochote utakachokifanya. Ndio maana ni muhimu sana tukaangalia hii damu, kwa sababu unasikia watu wengi wanakwambia ninatumia damu ya Yesu.